Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amekuwa akiuliziwa na watu mbalimbali katika mitandao hiyo. Wote swali lao likiwa ni moja, yuko wapi Paul Makonda? Yapo majibu ya maswali hayo kutoka kwa kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha kwa sasa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, akisema kuwa Makonda alikwenda likizo. Kupitia kipindi cha Medani za Siasa kinachoendeshwa na Edwin Odemba wa kituo cha televisheni cha Star TV, Rais wa TLS Boniface Mwabukusi ameelezea hofu yake na mtazamo wake juu ya jambo hili la kutokuonekana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda.
Yeah, asante. Niseme tu Paul Makonda ni Mtanzania na Paul Makonda ni mtumishi wa umma, na pale anapofanya kazi pana uongozi, pana wasaidizi wake. Paul Makonda anaongoza, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kitendo cha uongozi kukaa kimya na kutokuambia wananchi kiongozi huyu yuko wapi ni kitendo cha hali ya juu kabisa cha kukosa kuwajibika. Na sisi hatukuwa kwenye hiyo position, sio Makonda tu, kwa sababu mambo mengine yanaanzaga hivi afu baadaye mnakuta hadithi zingine. Mimi nataka kusema kwamba Makonda ni kiongozi wa watu. Kama Makonda yuko mahali anapumzika, atuambie, kwa sababu yeye ni kiongozi wa watu na Makonda na viongozi wake. Kuna mpaka waziri mwenye dhamana na hiyo nafasi yake. Makonda ameteuliwa na rais, yupo. Kwa hiyo sitarajii mtu kama Makonda kweli Watanzania wao wanamtafuta Makonda for weeks. Mimi naona ni kutokuwajibika kwa kiwango cha kutisha, lakini ni jambo ambalo mimi binafsi nalikemea kwa sababu ni kinyume cha utawala bora, kwa sababu wananchi kwa mujibu wa katiba wana haki ya kupata taarifa ya masuala muhimu yanayowahusu, na wakazi wa Arusha wana haki ya kupata taarifa ya wapi alipo mkuu wao wa mkoa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nashindwa kuelewa kudefine, ila nataka kusema kwamba kuna haki ya kupata taarifa sahihi ambayo wananchi wananyimwa na ni kukosa uwajibikaji kwa kiwango cha juu sana kunakokera.
Sasa tayari umekwisha ingia ofisini, unayowaambia Watanzania na wakazi wa Arusha ambao wanaongozwa na Bwana Paul Makonda ya kuwa utaenda kufuatilia na kuwaambia wapi alipo mkuu wao wa mkoa Bwana Paul Makonda, manake wanahitaji kumwona na kufahamu wapi alipo kiongozi wao.
Yeah, kwa sababu umenihusisha na nafasi yangu kama rais wa TLS, siwezi kufanya jambo hili bila kuwa na azimio la baraza la uongozi la chama cha mawakili. Lakini kama wakili mtetea haki za binadamu na utawala bora, as an individual on my personal capacity na wadau wengine, ni jambo ambalo tunahitaji, natoa wito, tunahitaji tudai kupata maelezo makini yanayoeleweka ya wapi aliko Paul Makonda. Yule ni mtumishi wa umma, yule sio, huwezi ukatuambia tu ana vanish in thin air au amenyakuliwa na gari la moto kama lilomnyakua Elia au Enoko. Hatuwezi kukubali mambo ya namna hiyo katika utawala wa namna hii, katika dunia ya namna hii. Tunakuwa na vificho, hatujui ni rumors. Kwa hiyo niseme kwamba kama TLS tuna utaratibu wetu wa kufanya kazi. Kwa hiyo mnajua tumeanza leo, bado hatujakaa na wenzetu, tufanye analysis tuone ni mambo gani tuanze nayo. Kwa hiyo lakini hii ni changamoto ambayo tunaipokea, inabidi kufanyiwa kazi, lakini siwezi kuahidi kwamba nitafanyaje, kwa sababu ili niseme ninafanya lazima niwe na kibali cha baraza la uongozi la chama cha mawakili.
Hii swala la viongozi wa umma kutoonekana hadharani na baadaye taarifa zao kufichwa inaleta taswira gani? Tuliona wakati wa hayati John Pombe Joseph Magufuli hakuonekana hadharani kwa muda kadhaa, wa Tanzania wakahoji wapi alipo rais wao. Baadaye yakaja taarifa vile tulivyoshuhudia. Wakati fulani vile vile makamu wa rais Dr. Mpango naye hakuonekana hadharani, watu wakahoji sana. Na sasa vile vile ipo hii ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Hii tabia ama hii swala la kufichwa kwa waliko viongozi wa umma wanaolipwa pesa za Watanzania. Ni sahihi na inaleta picha gani katika taifa letu?
Ya Odemba, nikukumbushe pale nyuma uliniuliza kwa nini nilikemea mwenendo fulani wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambao mimi kwa maoni yangu nilifikiri sio sahihi. Sasa hapa ndipo muone madhara. Wote tungejifunza kukemea na kutaka uwajibikaji kwa kauli za viongozi, wangetambua kwamba vyeo vyao ni dhamana na wana wajibu wa kutupa taarifa stahiki. Sasa kwa mfano ukinyenyuka kutaka kuwajibika kwenye suala hili la Makonda, vile vile unaweza ukakutana kesho tena ukaitwa hapa na Odemba ukaambiwa, bwana, kwa nini usiombe radhi kwa kutaka maelezo kwa kiongozi wakati ana mteuzi wake na mteuzi wake aliamua kukaa kimya. Yaani najaribu kukuonyesha kwamba kuna hali ya juu sana ya kutokuwajibika kwa viongozi wa umma. Hawaamini kwamba wananchi wana haki ya kupata taarifa za masuala muhimu yanayohusu viongozi wao, yanayohusu afya zao, yanayohusu usalama wa viongozi wao, kwamba hatumuoni kiongozi wetu yuko wapi. Hawaoni hilo jambo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nafikiri ni changamoto na ni jambo ambalo limepitwa na wakati sana. Tuna tatizo kubwa, tuna maafisa habari wamejaa kwenye hizi taasisi, hawaonekani chochote wanachofanya, lakini ukienda pale kwa mkuu wa mkoa utamkuta kuna mtu anaitwa afisa habari yuko pale. Watanzania wanauliza wiki nzima, lakini ataingia na kunywa chai asubuhi ofisini, anakaa mpaka jioni, anaondoka, anarudi nyumbani comfortable, we don't feel anything. Kwa hiyo afya ya kiongozi sio faragha. Afya ya kiongozi lazima wananchi wajue. Na mimi ningewashauri wananchi wa Arusha, wana haki ya kwenda pale ofisini kwa mkuu wa mkoa wamuulize wahusika walioko pale, yuko wapi mkuu wao wa mkoa, kwa sababu kama wasemi, acha wafuate wakadai, ni haki yao kujua aliko kiongozi wao. Lakini hii tabia ni kukosa uwajibikaji, na uwajibikaji unakosekana kwa sababu wananchi tumechagua nafasi ya kuwa watumwa na tukawageuza viongozi wetu kuwa wafalme, na mfalme hafanyi makosa. Kila anachofanya mfalme ni hewala sahihi.
Kumekuwepo na matukio vile vile ya watu kutekwa na kupotea. Hivi karibuni waziri mwenye dhamana, waziri wa mambo ya ndani, alisema ya kuwa matukio hayo hayapo na kuna utekaji. Yali hivi karibuni tumeshuhudia matukio hayo na baadhi ya Watanzania wenzetu wakikutwa katika sehemu ambazo sio sahihi. Unazungumziaje kuhusu hili ukiwa kama rais wa TLS kuhusu swala la utekaji, lakini vile vile katika kauli za serikali hususan waziri mwenye dhamana akidai ama akisema ya kuwa hakuna masuala ya utekaji, wengine nao wakisema watu wanajiteka wenyewe?
Ndugu yangu Odemba, mimi nikwambie ukweli, mimi nimetetea vijana kadhaa na nimekuta wamefanyiwa matokeo ya kikatili sana. Nimewahi kushughulika na masuala yanayomhusu Mdude Mpaluka Nyagali. Nikuulize swala la kijana Mwamlima TikToker wa Mbeya, ametekwa Mbeya akaenda kupatikana Igunga. Hivi unafikiri raia wa wapi, raia gani wa kawaida anaweza akakuchukua? Kama ana shida na wewe Odemba, angekupiga rungu hapo hapo tukakukuta. Raia akubebe akakusafirisha akakupigia Igunga kule akupe 10,000 ya kurudi nyumbani kwenu, huyo raia wa wapi? Kuna Sativa ni mwanaharakati wa mitandao anaitwa maarufu almaarufu kwa jina la Sativa, ametekwa Ubungo, Dar es Salaam, ameenda kupatikana Katavi, katupwa mbugani, kapigwa risasi. Hivi mtu gani wa kawaida, muuza miogo mwenye ugomvi, yani ana hasira na wewe, ahangaike kukubeba wewe kwenye gari, amekufunga kamba, labda amekufunga na mavitambaa, akupeleka akakuhifadhi ile gereji wanayoita gereji ya Oysterbay, aondoke na wewe as is walking in the park, aende mpaka Katavi kule akakupiga na kukuacha kule. Angalia Kombo Mbwana, siku 29 haonekani, akaja kupatikana na polisi wametoa RB. Polisi wale wale wametoa RB kwamba Kombo Mbwana amepotea.
Nao hawajui aliko. Baada ya siku 29 polisi wanakwambia wamekuja, alafu anakuja waziri anazungumza vile, wewe utamwamini? Ndio maana wakati fulani nasema Mwabukusi unaongea vibaya, kwa sababu mimi ukiniambia nizungumze kuhusu huyo waziri naweza nikazungumza kauli ambayo ikawa tofauti, lakini kwa sababu ninyamaze, kwa sababu mimi nilipokuja hapa kama rais wa TLS acha niishie tu kusema kwamba waziri hajawajibika, na kauli ile ya waziri ni ya kubeza maumivu aliyopata Watanzania wale, ni kauli iliyokosa utu. Lakini vile vile kauli hii ya waziri, mimi binafsi ni shauri rais aunde tume ya kijaji, tupate jibu sasa. Tume huru ya kijaji ichunguze hawa wanaojiteka na kujing'oa meno na kujipiga risasi, wanajiteka wapate raha gani? Yaani kuna what is the fantasy iko katika mtu kujiteka, kujipeleka mbugani na kujitwanga risasi ya kichwa, ili kama hiyo raha ipo, burudani ya namna hiyo, to develop a new mechanism ya michezo au starehe ambayo imeingia duniani au Tanzania kwa upekee, kwamba tuna wananchi wanaweza wakajiteka yule kijana Mwamlima amepigwa mwili mzima, meno huko amevunjika vunjika sehemu, ameumizwa, ana raha gani ajiteke akafanye vile? Sativa angejipigaje risasi? Hata kama anajipiga mwenyewe kwa namna alivyopigwa ile risasi, angejipigaje risasi kwa namna ile? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunahitaji tume huru ichunguze madhara yalivyo, na swala la Kombo Mbwana litufumbue Watanzania wote. Siku 29 Mtanzania mwenzetu anashikiliwa, wanaomshikilia wanadiriki kutoa mpaka Arabii wakijidai hawana huyo mtu, na walikanusha hawana huyo mtu, lakini hakuna Mtanzania analalamika, hakuna Mtanzania anaeleza jambo. Unamsikiliza Masauni, mtu anasema Masauni kasema, lakini ukuti hata mwandishi wa habari akimhoji Masauni, Kombo Mbwana alikuwa wapi? Mlikuwa wapi naye siku 29? Amepigwa, ameumizwa, mahakama inampa dhamana atoke, polisi wanakataa kutekeleza amri ya mahakama. It is so painful, it's so inhuman. Hapo unatoka waziri mwenye dhamana anazungumza kana kwamba things are simple. Nadhani bwana waziri ajipe utulivu, aangalie wajibu na dhamana kubwa aliyopewa, kwa sababu wakati fulani watu watakuwa wanagombana na rais, lakini ni kwa image mbaya zinazotengenezwa na kauli na kutokuwajibika kwa wasaidizi anaokuwa amewakabidhi dhamana.